Wataendelea kubisha kwa sababu wameumbwa kubisha. Kwa kizazi hiki hajazaliwa mtu wa kuja kukompiti na Diamond. Narudia tena, kwa kizazi hiki hajazaliwa mtu wa kuja kukompiti na DiamondPlatnumz. Angalia show yake ile ya nini ile record ile academy ile Grammy, bonge moja la show, umeelewa?
Yeah, Grammy.
Bonge moja la show ni show ambayo tumezoea kuziona kwa kina Chris Brown. Ile arrangement, unajua tunazungumzia arrangement. Show zetu za Afrika nyingi sana hazina arrangement. Angalia ile arrangement aliyoitengeneza DiamondPlatnumz. Angalia ile themes aliyoitengeneza. Nikizungumza themes, wale watu wa film watanielewa nazungumza nini. Madirector wa video watanielewa nikisema themes nazungumza nini. Angalia ile themes ilivyotengenezwa. Drama iliyotengenezwa mle ndani. Kuna vitu vingi sana vimetengenezwa.
Sio kitu cha kukurupuka, kwa sababu mimi nikitazama tu naona wadada wanacheza, afu bahati mbaya tukawekewa na viti kama vya hospitali, nikanajiuliza anatibu nini?
Kile ni kitu kidogo sana, ni rahisi sana. Lakini nikikwambia wewe tengeneza jambo hapa ambalo hata litafikia theluthi ya ile idea aliyotengeneza DiamondPlatnumz, utakesha. Nikuulize tu swali jepesi.
Mwana Has_Billion, this time around nimeipata nafasi tena ya kukutana na Mr. Pimbi, na of course nimemtafuta kutokana na video ambayo unaitazama hapo juu, video ambayo inaonyesha namna ambavyo DiamondPlatnumz ameweza kuperform kupitia Grammy Academy, Grammy Recording, Grammy Awards ambao amekuwa ni waandaaji wa zaidi ya tuzo nyingi, naweza nikasema ni zaidi ya tuzo 20 mpaka 100 na kitu ambazo zimeshatolewa kwa watu maarufu zaidi kuweza kupress play video ambayo unaitazama. Mr. Pimbi najua ameitazama zaidi ya mara moja na ni miongoni mwa watu ambao wanaweza katupa kidogo tofauti wa video ambazo tumezitazama na hii video ambayo leo tumeiona. By the way, Mr. Pimbi, za siku brother.
Ya siku fresh tu ni aje.
Mapambano yanaendelea.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Every day mzee, sioni dalili ya kuchoka, ya kuzeeka. Every day una shine, unang'aa, unacheka, unatabasamu like that way.
Unayapokea tu maisha afu unaishi maisha kama yalivyo. Ndio kitu kikubwa. Lakini ukaanza kujivisha stress, ukaanza kujivisha vitu ambavyo havitaki kwenye ubongo wako wa akili, ndio pale unajichosha mapema na mwili wako unauchosha.
Unajikuta ghafla hauwezi kufanya mengi.
Lakini Mungu sisi ametupa bahati, sisi ambao ni udongo wa mwisho. Ametupa bahati ya kuchelewa kuzeeka.
Unamaanishaje udongo wa mwisho?
Sisi watu wafupi ni udongo wa mwisho. Yaani Mungu aliwaumba nyinyi, alivyoumba udongo ukawa umebaki kidogo. Ulivyobaki kidogo akaona sasa huu nitautupa. Siwezi kuutupa. Ngoja ni bumbe bumbe vijitu hivi, vikina Tausi, vikina Pimbi, vikina Hamisi Akta,
Akina Dora hivi
wakina Dora, akatutupa huko duniani akasema, nenda nikafanyeni fujo huko. Yaani nyinyi nendeni mkafanye burudani duniani. Kwa sisi bana ni udongo wa mwisho, lakini tumeletwa maalum duniani kwa ajili ya entertainment tu, kuwaburudisha ulimwengu mzima.
fanya vitu maalum. Mwanazbido ni mtu ambaye na wewe umejaliwa kuwa na kimo ambacho kinaendana na cha Mr. Pimbi hivi. Hebu tuambie kwanza hii kauli ya Mr. Pimbi, of course by the way ni rais wa comedian, rais wa watu wa comedy, anajua kuhitaji atahitaji vizuri. Unakubaliana na rais wako kwenye hiyo engo kwamba wewe ni wale wa udongo wa mwishoni, Mungu ameshaumbaumba wale watu magiant, alafu uliobakia ndo ikawa hivyo? By the way, tegemea matusi mengi.
Hapana, hiyo iko wazi. Iko wazi. Kuna sayansi nyingine, achana na sayansi hii tuliozoea sisi. Hii ni sayansi nyingine. Wewe ukiwa binadamu tumeumbwa kwa udongo.
Yeah, sure.
Ukiwa unabumba ule kwa udongo wa mfinyanzi, mwanzo utaanza kubumba unachokitaka utakiumba kwa maumbo, kwa umbo kubwa.
Unachokitaka
Lakini kadri udongo unavyozidi kuwa mdogo, unaanza tena kutengeneza kwa umbo.
dogo.
Ndo sayansi ya.
Tumalizie huu udongo ili usitupwe.
Ili usitupwe, yes, tutafanyaje?
Naipenda sana confidence yako Mr. Pimbi, of course ni noma sana. By the way, tumefanikiwa kuweza kuitazama video na tulikuwa tunaitazama wote na mwana Has_Billion najua pia unaitazama kwenye hii video ambayo niko na Mr. Pimbi. Hii video Mr. Pimbi kaniambia Diamond wamwache. Kwa nini wamwache?
Wajua mimi hichi kitu nakisema sana na watu wengi sana huwa wananisi sijui mimi sijui. Hapana, mimi napenda sana kuwa muwazi. Niliwahi kuongea Kwamba kwa ulimwengu huu, kwani kwa kizazi hiki tulichonacho sasa, hakuna mtu wa kucompete na DiamondPlatnumz. Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Na ukiangalia vitu ambavyo anavifanya vinakuthibitishia kauli zangu. Wapo wale ambao hawataki kuukubali ukweli, yaani ule uhalisia, wataendelea kubisha kwa sababu wameumbwa kubisha. Lakini ukweli uko hivyo. Kwa kizazi hiki hajazaliwa mtu wa kuja kucompete na Diamond. Narudia tena, kwa kizazi hiki hajazaliwa mtu wa kuja kucompete na DiamondPlatnumz. Angalia show yake ile ya nini, ile record ile Academy ile, Grammy, bonge moja la show.
Yeah, Grammy.
Umeelewa? Bonge moja la show ni show ambayo tumezoea kuziona kwa kina Chris Brown. Ile arrangement, unajua tunazungumzia arrangement. Show zetu za Afrika nyingi sana hazina arrangement. Angalia ile arrangement aliyoitengeneza DiamondPlatnumz. Angalia ile themes aliyoitengeneza. Nikizungumza themes, wale watu wa film watanielewa nazungumza nini. Madirector wa video watanielewa nikisema themes nazungumza nini. Angalia ile themes ilivyotengenezwa. Drama iliyotengenezwa mle ndani. Kuna vitu vingi sana vimetengenezwa.
Sio kitu cha kukurupuka. Kwa sababu mimi nikitazama tu naona wadada wanacheza, afu bahati mbaya tukawekewa na viti kama vya hospitali, nikanajiuliza anatibu nini?
Kile ni kitu kidogo sana, ni rahisi sana. Lakini nikikwambia wewe tengeneza jambo hapa ambalo hata litafikia theluthi ya ile idea aliyotengeneza DiamondPlatnumz, utakesha. Nikuulize tu swali jepesi. Umeona wapi vitu kama vile Afrika hapa? Umewahi kuona arrangement gani? Unijibu tu hapa. Umewahi kuona arrangement gani ya show iliyofanywa na msanii wa Afrika ambao kidogo utaicompare na ile pale? Tunaona wasanii.
Of course nadhani bila hata kupoteza muda, tukiangalia wasanii wa Nigeria wanapiga, lakini kwa sio kwa mfumo ule. Of course pia tukiangalia nadhani itabidi mcompare tu Diamond na Diamond mwenyewe kwa sababu ya zile performances za JJ ambazo zilipita, ambazo aliperform pia kipindi cha nyuma, ndo niliona kuna ma creativity ya ajabu.
Unajua sisi wagumu sana ku appreciate, lakini mtu kama Busta Rhymes anakuambia niko na Michael Jackson wa Afrika. Eh? I got motherfucker Michael Jackson of Africa.
Brother.
Alikuwa anajirekodi mimi na nani na nukuu. Umeelewa? Haya. Unaachana na mtu kama huyo. Diamond alikuwa na show kubwa sana na kina Davido na kina Wizkid na kina Burna Boy. Yule presenter ni Mnigeria.
No, yeah.
Alisema
Electricity sijui nini nini.
he's like electricity. Anakwambia when he's on the stage he's like a fire.
Like electricity, like a fire.
Like a fire. Sasa Mnigeria ujue kuna Davido pale na wa Nigeria wana uzalendo mkubwa sana.
Yeah, wanasapotiana kinoma.
Kuna Davido pale, kuna kina Wizkid, sio kina nani? Kina Mr Flavour. Ana introduce DiamondPlatnumz as a special artist. Yaani kwa nini sisi hatutaki ku appreciate vitu vyetu?
Vitu vyetu.
Waliokuwa wabishi wameanza kusurrender. Kaanza Mwijaku, sasa unamsikia tena kibwabwaja, habwabwaji. Juzi nimemuona jana usiku. Nimekaa naangalia mtandaoni namuona Ichi Baba kaposti anasema sikukubali lakini kwa hili umeua.
Umeua.
Eti baba huyo. Sasa hakukaliki huko kwa Harmonize.
Unamaanisha nini?
Sisi chawa wa Harmonize kutakalika vipi? Unajua kuna vitu unaweza kuvivumilia ikashindikana kuvumilia. Kuna vitu DiamondPlatnumz anavifanya hata kama unamchukia automatically unajikuta unaanza kumpenda. So that's it. He's like electricity. He's like a fire. When he's on the stage, he burn, he fire. Yani acha anakutetemesha.
Noma, Mwanazbiro, niko na Mr. Pimbi. I guess tumeitazama hiyo video wote na tunaiona pia kupitia hii video na umeitazama. Mr. Pimbi ni mtu ambaye ukimwachia mic uwage hamalizi ku flop points. Sasa unaweza ukajikuta unamaliza masaa 12 mpaka bando la mwana Has_Billion linaisha, lakini najua ujumbe umeupokea. By the way, mimi nimekuelewa kinoma.
Shukran sana.
Ujamaa, nitakutafuta.
Endelea kuwasemea Has Billion, kuna exclusive unaileta kwa ajili ya kwako na Mr. Pimbi ndo ambaye anahusika, and this is for you. Make sure umesubscribe, umebonyeza alama kikengele na unaendelea kuwasemea Has Billion kwa ajili ya exclusive za Mr. Pimbi. Niambie hapo chini kitu gani unakikubali kutoka kwa Mr. Pimbi. Niambie hapo chini kwa njia ya comment ni namna gani ambavyo wewe tokeo umemfuatilia Mr. Pimbi kupitia exclusive za HB TV tu, achana na pengine ambavyo una uwezo wa kumwambia kwa upande wako, lakini pia kama utahitaji mawasiliano yake ili uweze pia kuzungumza naye. Mr. Pimbi, hebu tutajie, kwa sababu kuna watu ambao wanakukubali.
Nadhani waje Instagram, natumia Mr. Pimbi.
Amekwepa
Hamna, sijakwepa, nimewakaribisha.
DM nyingi,
DM ziwe nyingi. Nimewakaribisha Instagram natumia Mr. Pimbi. YouTube waende natumia Mr. Pimbi Comedy. Lakini wakitaka tuchati nini, tuwasiliane vizuri, nadhani Instagram ni sehemu nzuri ambayo tunaweza tukafanya mawasiliano vizuri.
ushakuwa star, unakwepa watu.
Hamna, sijakwepa watu. Insta pia ni sehemu nzuri sana ya kufanya mawasiliano.
Eti, eh?
Yeah.
Wala mwana Has Billion, huyo ndo Mr. Pimbi na ndo akili yake kama ambavyo umeisikia, eh? Mnamwambiaga kwamba akaka mtu kafupi kana akili ya kibaba. Ndugu yangu, tuendelee kuwasemea Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.